Ndevu ukikata haramu. Kwa nini Mtume asema afu?
Anaitwa Sheikh Saidi Mapiano. Kwa nini anaitwa Sheikh Saidi Mapiano? Kwa sababu ni mtu ambaye anapiga ile. Shekhe huyo. Utakumbuka katika darasa ambalo tulitoa mwanzo, tulitoa mukaddima, introduction, ambayo inazungumzia kuhusu masala ya wajibu wa kufuga ndevu. Lakini leo nitakariri tena ili upate kujua kwamba haya maneno manne yana maana gani. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, amesema Imam an-Nawawi rahimahullah, hasala li hadha al-hadithi, imepatikaniwa katika hadithi hizi, kwa maana ziko kama zilizokuja na nyingine, neno afu wa aufu wa arhu wa waffiru, maneno manne. Wa maanaha kullaha, na maneno yote haya maana yake ni hii. Sikiliza vizuri hapo sasa. Wa maanaha kullaha, maana yake ni hivi, anasema Imam Nawawi ni tarkuha ala haliha, ni kuziacha hizo ndevu kama zilivyo. Tarkuha ala haliha, ni kuziacha ndevu kama zilivyo. Hii ndiyo tafsiri ya wanazuoni kuhusu neno afu wa wafiru na arhu wa aufu, kwamba ni kuziacha ndevu. Ukisema kufuga, basi wewe utajua na unajua Kiswahili chako, lakini ile terminology, istilahati iliyokuja kisheria ina maana Imam Nawawi anasema ni tarkuhu ala haliha. Hadha huwa adh-dhahiru min alhadithi, hii ndiyo dhahiri za hadithi, alladhi taktadhihi alfadhuhu wa huwa alladhi qalahu jama'atu min ashabina wa ghayrihim min alulama. Kwa hiyo namna gani ya hadithi zilivyo, matamshi yake, udhahiri wake, hivi ndivyo ilivyo, na kwamba ndivyo jamaatu min ashabina wa ghairuhum min alulama, wanazuoni mbalimbali wengi wamezungumza ya kwamba walmukhtaru, lililochaguliwa, kwa maana lililo sahihi katika suala la ndevu ni tarku lihya ala haliha, ni kuziacha ndevu kama zilivyo, wala wa alla yata'arrad laha, wala ndevu zisiingiliwe ingiliwe. Ni nini? Bitaksiri shay'an asla, kwa kupunguza chochote hata kidogo, kwa ziachiliwe tu kama zilivyo. Hivi ndivyo tafsiri ya maneno hayo yote ambayo tumeyaona katika hadithi hiyo. Kwa hiyo ndio maana ikawa tunasisitiza kwamba suala la ndevu ukija katika terminology, istilahati za kisheria, maana yake ni kuziachia na sio kufuga. Kufuga hii Kiswahili unajua wewe, lakini kuziachia kama alivyosema Imamu Nawawi katika maelezo yake, na si yeye tu, maulamaa wengi wamefasiri hivyo katika hali hiyo. Nafikiri haina haja ya kuyakariri, tulieleza katika darasa lililopita. Hata vile vile nimeona qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa amma i'fa'i al-lihya fa innahu yutrak. Anasema Ibn Taymiyyah kwamba ifa'u lihya mu maana yake ni yutrak, kwamba ndevu zaachwa tu, wewe ziache tu, wala usije tena ukazifanyia trimming sijui na hivi na hivi na hivi na hivi. Hivi ndivyo ambavyo tafsiri iliyokuwa maulama wengi wamepita katika masala ya kufuga, yani kwa maana kuziachia ndevu. Sasa kuna bwana mmoja Mombasa huko anaitwa Sheikh Saidi Mapiano. Kwa nini anaitwa Sheikh Saidi Mapiano? Kwa sababu ni mtu ambaye anapiga ile dan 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 dan. Shekhe huyo ni maarufu, huyu shekhe wa kikhurafi wa kisufu, alifanya mnakasha na kijana mmoja anaitwa Mohamed Bachu, kwa hiyo anaitwa Saidi Mapiano. Sasa huyu Saidi Mapiano ningependa labda kidogo
Vya maneno wanao Sisi na wao, na kulazimisha kuwa hatutaki balagha, hatutaki sarfa, hatutaki nahau, tunataka aya na hadithi sahihi. Ndio pale hata watu wengine ama jamaa zetu wakituambia lazima tuweke madevu, tulazimishwa kuweka madevu, usikate ndevu, ukikata haramu. Kwa nini Mtume asema afu aliha? Leo tutaingia katika afu liha. Hii ni mazidi ya afa, imekuja afa yufi ifa, afu liha. Tukirudi katika kanuni za kusarfa, pana hamza wa hamzatul izala wa salab. Hii hamza tu iko maana na izala. Maanake kunawezekana kukaja kitu katika Kiarabu kikawa bila ya hamza ni kitu kuwepo, ukiweka hamza kile kitu kinaondoka. Mfano katika Qur'an Karim, jara ni kumtenga mtu, kumdhulumu, lakini ajara ni kumkurubisha mtu, kumweka karibu. Wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu, mkurubishe. Tukisema afu liha, maanake azilu afwaha, ondosheni kile kichwa zito, usiweke ndevu kama fagio. Sio afu liha walazimisha watu lazima kuweka midevu, azilu afwa, kwa sababu hamza ina izala wasal. Ondosha zile mazizi, nenda kinyozi siku moja na wewe utengeze tengezo suzi weke mpaka kumetoa mapembe mpaka watu nyumbani wa kuogopa. Mtume ajua lugha ya Kiarabu bwana. Hata Mtume sallallahu alaihi wa sallam sema mimi Mwarabu.
Naam, nafikiri mmepata kidogo baba kunde huyu bwana. Maneno yote haya, hadithi za Mtume na kauli za maulama, apinga. Sema suala la afu liha kilugha kisarfu, manake razilu, ziondoeni, zipunguzeni na sio mziachie. Hatukusudii kumfanya raddi huyu bwana, lakini tu ilikuwa nataka kutoa angalizo kwamba manhaji salaf ina taratibu zake namna gani ya watu kusoma, na ndio maana akasema Ibn Sirin, inna hadha ilmu dinu fanzur amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii elimu ni dini, basi angalieni mnaichukua hii elimu kwa nani. Kwa hiyo mtu ajitahidi sana kuwa na walimu wake, mashekhe zake ni wale ambao wanafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Huyu bwana Saidi Mapiano yeye sijui anafuata ufahamu wa nani. Sisi hapa tumefuata ufahamu wa Mtume, yani hadithi za Mtume na masahaba na maimamu tuliona, Imamu Nawawi, Imamu nani, Imamu Nawawi, na wote wanazungumza kwamba afu bimaana kwamba ziachieni ndevu, fugeni. Saidi Mapiano anasema kwamba zikateni, mnatisha madevu. Kwa nani, nasaha zangu, sio kila shekhe unaomuona katika mitandao wa kusikilizwa, sio kila shekhe. Watu wengine wanapata adabu sana, hebu nimsikilize shekhe huyu, shekhe mzuri huyu, anachekesha. Wengine ana nondo, lakini madamu hayuko katika manhaji salaf atakupoteza tu. Kwa hiyo hii sikusudia kufanya rududi, amsharadiwa huyu, ameradiwa na Shekhe Abdullah Humeidi, Abu Khawla mradi, lakini ilikuwa ni mahala pazuri ili tuweze kuwa broad minded na katika masala haya.